Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu katika imani, katika tabia na akhlaq za Ibrahim alayhi salam, alikuwa ni mkarimu. Ibrahim alayhi salam ni mtu ambaye alikuwa hawezi akapata chakula akakula mwenyewe bila ya kupata mgeni. Anapotaka kula basi watoka na kuzunguka na kutafuta ni nani ambaye atakayechangia.
Na naye chakula cha mchana.
Tafahamu kwa ya kwamba watu tunaishi katika kupata wageni, kila mtu anapata mgeni, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, yule mtu ambaye anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya Kiyama, basi amkirimu mgeni wake. Unapopata mgeni basi, na mtu anapopata mgeni basi na mlazimu aweze kumfanyia mambo matatu. Jambo la kwanza, mtu wewe umempokea mgeni wako, basi usimkalifishe mgeni wako, basi mpatie yale ambayo anawezana nayo, wala usiweze kumkalifisha mgeni wako akaudhika. Jambo la pili, endapo takapomkirimu mgeni wake aweze kumkirimu chakula ambacho ni cha halali ama kinywaji cha halali. Jambo la tatu ambalo lamfaa mtu ambaye amempokea mgeni wake, basi achunge wakati wake wa sala. Watu huwa wakipata wageni hughafilika na kuanza kuongea mambo mingi mpaka muda wa swala unaingia hadi muda wa swala kutoka. Mtu ambaye amepokelewa katika ugenini, ambaye ni mgeni, kwa jina anaitwa mgeni. Mtu ambaye ni mgeni akiwa katika ugenini, basi kadhalika inamfaa aweze kutenda mambo matatu. Jambo la kwanza, ewe mgeni ambaye umekaribishwa katika ugenini, basi ya kufaa wewe uikae sehemu ambayo umeonyeshwa ya kukaa. Sio ukifika ndani umeona kiti kizuri, umeona sehemu ambayo inayopendeza na kukimbilia na kukaa sehemu ambayo haujaonyeshwa. Basi ya kufaa kitu cha kwanza, wewe kaa sehemu ambayo umeonyeshwa. Jambo la pili ambalo linamfaa mtu ambaye amekaribishwa katika ugenini, basi an yarda bima qaddama ilaihi, mtu huyo aweze kuridhia yale ambayo ameletewa, yale ambayo amekirimiwa, basi aweze kuridhika na hayo. Kwa kuwa ikiwa umemkirimu kitu ambacho hakipenda, sianze kutoa maneno machafu, basi wewe ridhia ile taama ambayo wewe umeletewa na uweze kuridhika nacho. Jambo la tatu linamfaa mtu ambaye amekaribishwa katika ugenini, basi inamfaa ombee dua ambapo amefikia katika ugenini, basi asitoke kama hajawaombea dua ya baraka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio maana asema, yule mtu ambaye atakayekufanyia wema basi mlipishe wema, ikiwa hautoweza basi mwombee dua. Kwa hivyo endapo wewe umekaribishwa katika ugenini, basi usitoke bila kuwaombea dua. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.